Hali yako wewe mpenzi msikilizaji, leo tunaanza na mkasa mpya unaokwenda kwa jina la Dark Birthday, ukiwa na uandishi mahiri wa kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714443433. Karibu leo tuanze pamoja mkasa wetu mpya huu, naamini utaburudika, utaelimika, utapata vingi kupitia mkasa huu. Unajua yale ambayo tunayasikiliza leo ambayo yamewakuta wenzetu jana, basi kuna wenzetu ama kuna sisi ambao tunayapitia leo ama tutayapitia kesho. Kwa mikasa hii inakuja kwa minajili ya kutufundisha na kutuburudisha zaidi. Karibu Simulizi Club, elimu na burudani. Usikiapo sauti hii inanguruma kutoka hapa katika studio za Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 510 217 523. Ama unaweza kutupata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwepo Facebook, Instagram. Kama ni mpenzi wa simulizi za maandishi unaweza kutupata Instagram, Facebook na mitandao yote ya kijamii. Ila kama unapenda simulizi za sauti basi unaweza kutupata YouTube, ukasubscribe pale na kualika rafiki zako kadri unavyoweza ili kupata burudani. Tuanze sambamba mkasa huu. Leo ilikuwa ni siku yangu ya birthday. Hii siku muhimu sana kwangu. Japo sikuwa na pesa, ila nilitamani kufanya mambo mengi sana ya kunifurahisha. Nilitamani kupata nguo nzuri, nilitamani kutengeneza nywele zangu, nilitamani kutafuta keki nzuri na kubwa ya kuvutia kwa ajili tu ya siku yangu ya kuzaliwa. Hivi vyote vibaki kuwa matamanio yangu tu, maana sikuwa na pesa kufanyia chochote kati ya hivi. Nikiwa nyumbani nilimfuata mama yangu chumbani na kumwambia, "Mama, ujue leo ni siku yangu ya birthday." Najua fika Vanessa unataka zawadi mwanangu. Haya, happy birthday mwanangu. Chukua hii 1000 ukanunue kitu cha kujipoza moyo. Nilitabasamu na kumshukuru mama. Ni kweli mimi ni mdada mkubwa sana, ila hata hii 1000 sikuwa nayo zaidi ya kuwa mimi mwenyewe tu. Basi nikachukua na kuondoka zangu. Moja kwa moja nilienda dukani kununua vocha na soda kwa ajili ya kupoza koo na kujipongeza. Vocha niliweka kwenye simu yangu ili na mimi niwe mtandaoni, maana naingia kwa manati kweli kweli, ukizingatia kazi sina, kwa hiyo pesa sina kuweka vocha. Basi niliingia mtandaoni huko nikijiburudisha na soda yangu. Sikuwa na simu kubwa sana, ilikuwa ni ya kawaida mno inayokubali mtandao wa Facebook tu. Nikajipiga picha na kuposti kwenye mtandao wa Facebook na kuandika hivi: "Happy birthday to me, my wish ni kuwa na furaha na pesa nyingi katika maisha yangu na nipate mume tajiri sana." Mimi sikuwa na ubaya wa maneno yangu, kwani ni kweli ni kitu ambacho nakitamani kwa muda wote sana. Sasa nilivyoposti tu nikaanza kupata likes na comment kibao, wengine wakiniombea mema na wengine wakinijibua kwa kutaka mume tajiri. Nilitamani kufuta kipengele cha kutaka mume tajiri, ila simu yangu haikuwa na uwezo huo. Yaani ilikuwa ukiposti basi umeposti, ulichoposti kinaenda kama kilivyo. Kwa hiyo sikuwa na uwezo wa kubadilisha, ila sikuona tatizo, kwani ni kitu nachokitamani mimi. Ingawa kuna wengi walinijoboa sana kuhusu mume tajiri, wengine waliniuliza, unataka mume tajiri kwani wewe ni tajiri? Nikawa nawashushua baadhi ya watu, ila watu wengine walinisaidia kusema kwamba kila mtu ana matamanio yake, kwa hiyo waniache na matamanio yangu. Muda mwingi nilikuwa naingia mtandaoni kusoma komenti za watu, maana leo watu wengi walicomment. Kwenye mida ya saa 2 usiku hivi niliingia tena mtandaoni na kukuta kuna message nimetumiwa. Basi nikaifungua hii message na kukuta nimetumiwa ujumbe na mtu ambaye hayupo hata kwenye orodha ya marafiki zangu wa Facebook. Ujumbe uliandikwa hivi: "Happy birthday Vanessa. Mimi ndio mume tajiri unayemhitaji. Nipo hapa kwa ajili yako." Ujumbe huu ulinishtua sana na kufanya nimuulize, wewe ni nani mwenzangu? Nikapokea ujumbe muda huo huo. Ah, jamani Vanessa, kwani wewe ni mgeni wa mtandao wa Facebook? Jina langu si liko hapo juu? Nikamuuliza, sawa, jina lako liko hapa juu. Je, mimi unanifahamu? Akanijibu tena, kwani sikufahamu Vanessa? Mambo yasiwe mengi tafadhali, naomba namba yako ya simu. Nilikuwa na mashaka kiasi, basi nikaamua kuingia kwenye ukurasa wa huyu mtu ili nione kuwa ni nani. Niliona tu ameweka picha za kawaida kiasi kwamba sikuwa na mashaka naye zaidi. Basi nikarudi kwenye ujumbe na kumwandikia namba yangu ya simu, naye akajibu, asante sana Vanessa, na kupigia simu sasa hivi. Sikujibu kitu ila nilishikilia simu yangu. Kweli kabisa, ndani ya muda mfupi simu yangu ikaanza kuita. Namba ilikuwa mpya na kufanya nijue atakuwa ni yule mkaka wa Facebook. Basi nikapokea hii simu. Hello, ndio Vanessa, mimi ni mume wako tajiri ndio naongea hapa. Kwanza nikaguna na kucheka kidogo. Haya, niambie una utajiri gani? Kwani tajiri anatakiwa awe na kitu gani? Tajiri anatakiwa kuwa na pesa, mali, nyumba na gari. Hivyo vyote mimi ninavyo. Je, huniamini? Siamini. Sawa. Nikufanyie nini ili uamini Vanessa? Najua leo ni siku yako ya kuzaliwa. Ingawa siku imeisha, ila kuna mambo mengi ambayo ulitamani kuyafanya siku ya leo. Unaweza kuniambia ni mambo gani? Basi nikajikuta tu namwambia. Nikamwambia nitaka kutengeneza nywele zangu, nipate nguo nzuri na mpya, ninunue keki kubwa na nzuri kwa ajili yangu. Akanambia, oh, mahitaji yako ni machache sana. Yanaweza kugharimu pesa ngapi? Nikajitahidi kuhesabu haraka haraka kwa kichwa kisha nikamwambia kama 100,000 hivi au 150,000. Akaniambia sawa, ukikata simu utapokea hiyo pesa yako na unaweza kufanya hata kesho ikawa siku yako muhimu na ukafurahia. Nikaitikia tu, kweli kabisa nilipokea. Kweli kabisa. Na kweli nilipokata simu nikashangaa kuona meseji ya muamala kuwa nimepokea shilingi 210,000. Kiukweli nilishtuka sana na kujiuliza, ni kweli nimepokea hii pesa? Ni kweli au naota? Sikutaka kupoteza muda, kwani niliamua kutoka nyumbani na kwenda kwa wakala ili kutoa ile pesa. Nikaitoa na kuwa nayo kwenye mikono yangu. Nikatabasamu na kusema mwenyewe, kumbe watu wema bado wapo duniani eh? Kweli raha bado ipo katika maisha. Hata mama mwenyewe alinishangaa kuona nilivyofurahi. Ila kwa muda huu sikumueleza mama sababu ya mimi kufurahi. Muda kidogo ikaingia message kwenye simu yangu kutoka kwa yule kaka. Du, Vanessa kweli noma. Kumbe ushaenda kutoa hela kabisa. Nikacheka mwenyewe na kujiuliza amejuaje kama nimetoa hela. Ila upande mwingine moyo wangu kaniambia kuwa alitaka kurudisha kwake, ndio akaona kuwa nimeshaitoa. Nikatabasamu na kusema huyu hajui kama kuna wajanja zaidi yake. Tena leo chakula cha usiku nakula chipsi mayai na kuku, wala sili nyumbani, alafu na share na soda kwa raha zangu. Nikatabasamu na kutoka zangu nyumbani. Nilinunua nilivyopanga na kuamua kurudi zangu nyumbani. Kisha niliweka na kuanza kula. Hata mama akaniuliza, vipi Vanessa, umetoa wapi hela kununua hivyo vitu? Nikamwambia mama, marafiki zangu wamenitumia zawadi ya birthday. Mama akaniambia hongera sana, kumbe una marafiki wazuri. Hongera mwanangu. Nikatabasamu, ila alipomaliza kula tu kuna message ikaingia kwenye simu yangu kutoka kwa yule yule kijana. Akaniambia, mke wangu Vanessa, yaani umekula chips mayai zako hata kunikaribisha. Du. Nilishuka sana kujiuliza huyu amejuaje? Mara message ikaingia tena kwenye simu yangu. Nikaifungua na kuisoma. Vanessa mke wangu, hata usijali. Najua utakuwa umeshtuka kuwa nimejuaje umekula iko chakula. Najua fika wadada mnavyopenda iko chakula. Ndio maana nikakwambia hivyo. Hata usiwe na mawazo mengine, sawa? Hapa nikapumua kidogo, ila hizi meseji zake zote sikuwa nazijibu kabisa. Muda wa kulala nikajiandaa vizuri na kupanda kitandani. Ila nilivyojiweka tu kitandani simu yangu ilianza kuita. Nikaichukua na kukuta ni yule kijana wa Facebook. Basi nikaipokea na kuanza kuongea naye. Vipi mke wangu Vanessa za mida hii? Nikamwambia alafu mimi sio mke wako bwana. Akacheka na kusema, kwa nini Vanessa haunitaki? Mimi nikajibu, sikujui wala hunijui, siwezi kuwa mke wako. He, jamani. Si wewe Vanessa ndiye uliyesema kwamba unahitaji mwanaume tajiri? Si ndio wewe jamani? Ndio mimi. Sasa umepata mwanaume tajiri, ni kitu gani tena unataka? Mwanaume tajiri wakati sijawahi kumuona, sikujui wala unijui, sijui kama nitakupenda. Akacheka na kuniuliza, Kwani unapenda mwanaume wako awe na muonekano gani Vanessa? Nataka awe mrefu, awe na mvuto, yani awe na sura nzuri ya kuvutia, awe na mwili wa kiume, yani mwili wa mazoezi, awe mweusi, asiwe mweusi sana wala asiwe mweupe sana, yani awe maji ya kunde tu, awe na ndevu kiasi ambazo zinaonekana kama alama ya O, awe na pesa. Naam, hivi mpenzi msikilizaji, kabla tujaendelea, we mdada ambaye unanisikiliza hapo, hivi kuna kuwaga na uhusiano gani kati ya mapenzi na muonekano wa mwanaume ambaye unamtaka? Maana wasichana wengi ukimuuliza unataka mwanaume aina gani, utasikia anakuambia nataka mrefu, nataka mweusi, nataka mweupe, nataka nini, utasema amemuumba yeye vile. Kwa nini huwaga mnapenda kuchagua wanaume kwa staili hiyo? Yaani mapenzi na mionekano huwa vinahusiana nini? Dondosha komenti yako hapo chini. Hata wakaka pia mnaruhusiwa kudondosha komenti yenu hapo chini kwa mitazamo yenu. Simulizi Club, elimu na burudani. Tuendelee bwana. Sasa vyote hivyo umepata kwangu mimi. Yaani hizo sifa unazosema Vanessa, zote ninazo mamangu. Panga tu siku ya mimi na wewe kuonana. Tuonane siku gani? Kesho kutwa. Sawa Vanessa, nakupenda sana mke wangu. Ulale salama mama watoto wangu. Sikumuitikia wala nini. Ila niliweka simu pembeni na kulala kwa muda huu. Nikiwa nimelala kwenye usingizi mzito kabisa, nilihisi kuna kijana ananiingilia kimwili. Yaani tulikuwa tukifanya tendo la ndoa kabisa. Cha kushangaza nilihisi raha ya ajabu ambayo sikuwahi kuipata katika maisha yangu yote. Basi nikashtuka na kujiangalia, kweli kabisa nilikuwa nimechafuka. Nikaogopa sana na kusema nilikuwa naota, ni jini mahaba kanitembelea au ni kitu gani? Kama ni jini mahaba, mbona nimepata raha sana? Tena raha ambayo sijawahi kuipata katika maisha yangu. Ila naogopa mimi. Basi niliinuka na kwenda kuoga. Kiukweli niliogopa kulala kabisa na sikuweza kupata usingizi hadi panakucha, ambapo mama aliniita. Nilitoka chumbani kwangu na kumsikiliza. Sasa Vanessa mwanangu, nimekuita ili tusaidiane mawazo kwa hili. Nikamuuliza mama nini tena? Akaambia mdogo wako Valentino anataka kumrudisha nyumbani kwa sababu ya ada. Mdogo wako anadaiwa ada, anataka amalizie ada ndo afanye mitihani yake ya mwisho. Na hapa sielewi mama yako. Nimpigia simu baba yenu hata hajanipa jibu la maana. Yaani kuolewa na wanaume maskini ni shida. Ikabidi nimwambie mama hayo ni majanga mwenzangu. Mama akaniambia bora hata Vanessa ungekuwa unafanya kazi. Sasa nani atakayetuokoa? Kweli Valentina anashindwa kumaliza shule mwanangu sababu ya ada. Jua roho inaniuma sana. Tungepata hata sehemu ya kukopa, ningesaidia nikipata nilipe. Basi nikamuuliza mama, kwani adaiwa bei gani? Mama akaniambia bado 300,000 mwanangu. Unadhani nitazinya wapi mimi? Hadi akili haifanyi kazi hapa. Nikawaza kidogo kuwa nimueleze mama kuhusu mkaka wa Facebook au nifanyaje. Ila sikuwa na namna zaidi ya kumwambia asubiri. Nirudi chumbani kwangu na kumtumia message yule mkaka niliyempata Facebook. Kaambia mambo vipi? Akaniambia salama mke wangu. Akaniambia niambie mahitaji yako barafu wa moyo wangu, niko tayari kukuhudumia na kusaidia mke wangu Vanessa. Niliguna na kumtumia ujumbe, nikamwambia samahani, mdogo wangu anadaiwa ada 300,000. Hapa anaweza kurudishwa nyumbani muda wowote bila kufanya mtihani. Hii message haikujibiwa, ila ndani ya muda mfupi kabisa ikaingia message ya muamala kwangu. Nikashtuka kidogo, maana ilionyesha kuwa nimepokea 350,000. Nikajisemea mwenyewe, huyu kijana ana hela sijapata kuona. Basi nikatoka chumbani na moja kwa moja nilienda kwa wakala kutoa hii pesa. Nirudi na kumkabidhi mama ambaye alishangaa sana na kuniuliza, Vanessa umepata wapi kirahisi hivyo hii pesa? Katabasamu, ila niliamua kumwambia ukweli. Nikamwambia kama utani hivi, nikamwambia mama, jana si ilikuwa birthday yangu? Mama akadakia, kwa hiyo hii zawadi yako ya birthday? Nikamwambia hapana, ila jana niliweka picha yangu mtandaoni na kujitakia birthday njema na kusema kuwa natamani kumpata mwanaume tajiri. Kuna kijana alijitokeza na kuanza kunitongoza. Basi leo nikamwambia, kama kweli unanipenda wewe ni tajiri, naomba 300,000 ndo kanitumia. Mama akaniambia, we Vanessa wewe, ya kweli hayo? Nikamwambia ndio mama. Akaniambia mbona hiyo ni bahati ya mtende mwanangu.
Naomba tumshikilie huyo kijana. Hebu nipe basi hiyo hela. Nikamalizia na mambo ya shuleni huko kwa mdogo wako. Nikamwambia sawa mama. Nikamkabidhi ile hela huku nikitabasamu na kufurahi sana. Nikajisemea mimi nilijua tu mama atakasirika, kumbe naye amefurahi. Basi sawa, imekaa vyema sana. Nilifurahi sana na kuendelea na mambo mengine. Kwa siku ya leo sikuwa na mawazo yoyote yale. Kwanza hela nilikuwa nayo. Basi kichwa changu alikuwa na mambo mengi ya kufikiria. Muda huu nilikuwa nipo mwenyewe nyumbani. Nikaamua kukaa sebuleni na kutazama TV. Basi wakati natazama TV nikapitiwa na usingizi mzito sana. Wakati nimelala nilipatwa na jambo kama la usiku uliopita. Kuna kijana alikuja ndotoni na kufanya nami tendo la ndoa. Na nilijihisi raha sana. Ila niliposhtuka nilikuwa nimechafuka kweli. Nikaogopa na kukimbilia chooni kwenda kujisafisha. Basi nikaingia chumbani kwangu na kujiuliza hiki ni kitu gani? Mara kuna message ikaingia nikaifungua. Ilikuwa imetoka kwa yule kijana. Kango Vanessa, wewe ni mtamu sana. Kwa kweli hakuna mwanamke niliwahi kufurahia naye mapenzi kama wewe Vanessa wangu. Naam. Huu ndio mwisho wa sehemu hii. Basi usiache kuungana nami katika sehemu inayofuata ili kujua ni kipi kiliendelea. Vanessa alihisi nini? Alifikiria nini? Hebu dondosha comment yako hapo. Geuka mtabiri tambi tambi bana. Dondosha comment yako hapo ili tuone kama unaweza kutabiri kweli ama unazingua. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za YouTube kama ni mpenzi wa simulizi za sauti, na kutufuata katika kurasa zetu za Facebook, Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama ni mpenzi wa simulizi za maandishi. Simulizi Club, elimu na burudani. Ulikuwa nami Leila Timboya. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688050331. Asante wewe ambaye unanipa muda wako kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka tamati, naamini nitakuwa nawe kwa ajili ya kuelimisha na kuburudisha jamii.